Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wama bainahuma wama tahta thara fa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asmaul husna. Allahumma salli ala Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
wa alihi wa ashabihi wa sallam. Baada ya kumhamidi Allah subhana na kumtakia rehma kiongozi wa umma Nabii Muhammad,
Sallallahu alayhi wa sallam.
nami nitoe shukurani kwa kupata nafasi hii mbele ya wasomi wakubwa, na sisi tukiwa wanafunzi tukapata nafasi ya kuzungumza. Ni lazima utoe shukurani nyingi, na katika mji kama huu wa Mwanza una wanavyuoni wakubwa kiwemo Sheikh Sungusungu, alafu unazungumza mbele yake, alhamdulillah. Kwa hiyo nitoe shukurani hizo na kupata mwaliko huu pamoja na kuruzukiwa nafasi hii ya kuzungumza mawili matatu ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mimi niseme tu katika Maulidi Nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maulidi wanaoikataa huwa ni Waislamu, lakini wanaoipenda maulidi ni waumini. Mara nyingi unakuta maulidi ikipingwa pingwa na ikikataliwa, wanaoikataa sana huwa wengi wa Waislamu, lakini wanaoitaka maulidi ni wale waumini.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Na siku zote Muislamu huwa haendi peponi. Mtanisame kwa sababu labda ni lugha ya ni geni kidogo, lakini naelewa hivyo ndivyo niliofundishwa na Nabii Muhammad
Olio mazima nkemo, olio mazima nkemo.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Maulidi mara nyingi huwa inakataliwa na wanaipinga sana huwa ni Waislamu,
Islam.
na wanaoipenda Maulidi Nabi huwa waumini. Na mimi nafahamu ndivyo nilivyofundishwa na babu yangu Sheikh Alfani Kiungo, lakini mafundisho ya Mtume kwamba Muislamu siku zote peponi huwa haendi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni lazima kwanza akaungue ndani ya moto, alafu akishaungua ndani ya moto ndo aende wapi?
Peponi.
Peponi. Kwa sababu Uislamu ni nini? Uislamu ni kweli wanasema huwa al-khudu' wal-inqiyad bima jaa bihi rasul,
Sallallahu
lakini arkani zake ni tano. Ukisema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, wewe ni nani? Kwa hiyo ukizini wewe ni nani?
Islam.
Ukiiba umeshasema kalima hiyo, wewe ni nani?
Islam.
Kwa hiyo umeiba na umezini na umesema la ilaha illallah, utaenda peponi, utaenda motoni? Kwanza lazima uingie motoni.
Motoni shehe. Hapo nimeanza kuelewa.
Ndio kuna Waislamu wengi anafunga mwezi mtukufu Ramadhani hasali, sio kwa kufunga kwake hata atapelekwa peponi. Lazima kwanza akaungue moto wa kutokusali, halafu ndio aende wapi? Aende peponi.
Salu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Na ndio wengi Uislamu ni vifungu vifungu vidogo viko katika kitu kamili ambacho ni imani. Mfano, shahada ni kifungu kiko ndani ya imani. Imani ni vitu sita: antu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, afu khairi wa shari au biqadari, ndio. Sasa ukinyofoa sala ni kitu, ni kipande kidogo kimetoka ndani ya kitu kamili. Sala iko ndani ya antu'minu kitabi. Ukiingia ndani ya Qur'ani kuna aya zinazungumza sala, lakini kipande kidogo kimetoka ndani ya Qur'ani, ndani ya imani. Sasa kipande hichi hakijibebi peke yake kikaenda peponi cha sala. Mle ndani lazima kuna vitu vingi ndio vikupeleke wapi? Sasa kama unasali ufungi, utakwenda motoni. Kama unasali utoe zaka, utakwenda motoni. Kama unasali uende kuhiji, utakwenda motoni. Kama unasali unateta, utakwenda motoni. Kwa hiyo hakijibebi peke yake kipande hicho. Sasa nilivyosema, ndio maana Waislamu wengi ukiishi katika Uislamu usikubali, kama anavyosema kwenye clips moja nimemsikia Sheikh Mziwanda, usife kibwege ukabaki wewe unaswali tu.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Usikubali ukafa unakufa Muislamu. Hama.
La ilaha illallah.
Ukishakuwa Muislamu hama sasa, ondoka huko. Pamoja kwamba kuna aya inasema wala tamutunna ila wa antum. Hii aya lazima urudi kwa Sheikh Mziwanda wakufasirie vizuri. Kwanza ina historia, ina hikaya. Mfasiri wa Qur'ani ni Nabii Muhammad. Kwa sababu ukisoma katika ulumi al-Qur'ani tafsiri zimegawanyika pande tatu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna tafsiri al-Qur'ani bil-Qur'ani. Qur'ani ikishajifasiri yenyewe wewe usiingize lako. Unasikia ukome. Uiache Qur'ani yenyewe ifasiri. Ndio kuna aya zingine Qur'ani imejifasiri yenyewe. Innal insana khuliqa halua. Watu wakapata taabu sana. Alafu ikajifasiri yenyewe. Hii halua ni nini? Maana yake idha massahu sharru wa idha massahu khairu, imeshajifasiri. Wewe unataka nini? Ndio Qur'an inasema al-qari'at. Maana qari'a ni kugonga, wanaosema kina Sheikh Msuri. Qari'a ni kugonga. Sasa ukiva al-qari'a kugonga, tulia kwanza, jifasiri yenyewe. Al-qari'atu ma al-qari'a wa ma adra kama al-qari'a. Uelewi sasa inakuja fasiri. Yauma yakunu an-nasu kalfarashi mabthuth.
Ya Allah.
La, kumbe al-qari'a ni kiyama. Sasa Qur'ani inaweza kujifasiri yenyewe kwa yenyewe. Ikishajifasiri acha. Imeshafasiri yenyewe. Lakini Qur'ani wakati mwingine inafasiriwa na Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio anakuja kubainisha ile mujmal. Kama alivyobainisha hii aya kwenye dua yake. Akisema wala tamutuna illa wa antum, lakini yeye katika dua yake akasema Allahumma man ahayaitahu minna fahayyihu al-islam wa man tawafaitahu,
Muslimun. Ala al-iman.
alisema afe Muislamu, anafasiri.
Oh, sallu ala rasulillah.
Unapokufa lazima ufe ukisha umekufa una muumini, sio ufe Muislamu. Anajua Muislamu ukifa lazima uende motoni kidogo.
Allahu akbar.
صلوا على رسول الله.
Kwa hiyo unamkuta sasa Answara anaipinga maulidi kwa sababu ya akili yake yote anaweza ni kuswali, anaweza kusema ni kufunga, anaweza kusema ni kutoa zaka, anaweza ni kuhiji. Sasa ni vipengele vya Kiislamu Uislamu. Sasa kipengele cha maulidi hakiko kwenye Uislamu, kwenye nguzo za Uislamu, kiko kwenye nguzo za imani.
صلوا على الحبيب محمد.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Kumswalia Mtume, kumsifu Mtume, hii kipengele chote kiko katika nini?
Allahumma iman. Allahumma salli alayhi wa ala alihi.
Wal iman yurafu bil adilla, na imani inatambuliwa kwa dalili. Dalili watu wa usuli wanasema ziko nyingi, kuna adillatu muttafaqa, adillatu mukhtalifa.
Kuna adilatu naqliya na aqliya, na zote vinatumia wanavyotufundisha wakina Sheikh Mziwani, vinatumia vikorokoro vyake. Hii mutafaka inatumia vitu vizuri tu, Qur'ani, Sunna, ijmai na qiyas. Lakini mukhtalifa ndio inatumia vikorokoro si saba. Kuna istislaha, istihsana, istisahaba, arafu, madhhabu sahabi, shari man qablana, sadi dharai, vyote ni vikorokoro
Ya Uwesu. No.
ambavyo labda ukikosa kuvitumia katika dini, dini haiendi. Ukikosa kuvitumia dini
Haiendi.
kabisa, unaweza ukabishana na mvuta bangi mpaka asubuhi na akaihalalisha bangi, kwa sababu atakwambia leta hadithi ya bangi ulete mpaka asubuhi. Isipo lazima utachukua uchukue vitu sasa uende kwenye mambo ya istislah, yani istisahaba, ukakiswabihishe kitu. So Qur'ani inasema innamal khamru peke yake, na khamru inatengenezwa na mazabibu. Sasa na hivi majani vimetoka unavikataza. Kwa hiyo hata ukitaka kumchambua mtume huwezi ukapata live, ukashukuta live eti aya kuja inasema ya ayyuhalladhina amanu isna'ul maulid.
Sallallahu.
Hakuna. Lazima uingie kwenye hivi vikorokoro. Hivi vikorokoro ndio vitakuletea kitu. Maulidi iko wapi?
Sallu ala Rasulullah.
Allahu
Ukienda kwenye adila tu ile mutafaka ambayo Qur'ani imo, utapata kwenye Qur'an maulidi. Utakwenda kwenye sura Alam Tara, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmi bihijaratin min sijil. Sasa watu wa usuli kule, maana usuli na partition nini? Hapo kuna kawaida tu lagawia ziko kule. Ufasiri aya lazima ufuate ibara. Kuna ibara tunasi, kuna iktidau nasi, kuna dalalatu nasi, kuna isharatu nasi. Sasa mimi kwenye hii dalalatu nasi, dalalatu nasi ni kufasiri vitu katika aina mbili. Kuna kufasiri kwa asla au tabaa. Sasa na aya sisi wa roho tunaifasiri aya, tunasema kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha. Unajua tunaifasiri kwa kufuata nini uroho wetu, tunafuata ile tabaa. Lakini asla wanaosema kina Msheviwanda, asla ilikuwa inasema punguza wake. Hii aya ilishuka punguza. Sasa mwanzo wa aya inaanza fa in khiftum alla tuksitu fil yatama, mkiwa mnahofia kwamba kwa mayatima hamwezi kufanya uadilifu, kwamba kwa mayatima hamwezi mkafanya uadilifu, kama mna hofu hivyo, eleweni hata kuwa na wanawake wengi ni hatari. Sasa fankihu mataba lakum mathna, chukueni wawili tu. Kwa hiyo asla ya aya ilikuwa ni kupunguza, lakini kwa sababu tunapenda mizigo tunaitumia kwenye tabaa.
Allah.
Sasa na hii aya Alam Tara, Mungu nimechokonoa sio kwangu. Hii Alam Tara ili uifasiri asli, ukiifasiri asli huwezi kuifasiri, lazima uzungumze kuzaliwa mtume, sababu ni kitendo kimetokea wakati nuru inakuja. Sasa ndio kilitokea cha ashabu.
Ya Uwesu.
Kwa hiyo huwezi kuifasiri, lazima uelezee kwanza kuzaliwa kwa nani.
Kwa Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu ala.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Sho.
Rahisi shehe.
Allahumma salli. Allahumma salli ala